Bwana Petro Mzigu, ninaendelea kukutembeza katika maeneo mbalimbali ya uwanja wa Julai 5 ambapo utafanyika mchezo wa kimataifa wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa uwanjani kuvana na wenyeji USM Alger. Na tumetoka sehemu ya pitch, sehemu ya kuchezea pamoja na kuangalia majukwaa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha katika uwanja huu ni eneo hili hapa la ndani, eneo ambalo lina historia kubwa sana ya uwanja huu, lakini vile vile lina historia kubwa sana kwa upande wa soka la Algeria kwa ujumla na klabu mbalimbali ikiwemo USM Alger, USM Blida, CR Belcourt, timu ambazo ziliwahi kutamba hapo zamani miaka 1972 na kuendelea huko. Unachokiona hapa katika uwanja huu ni picha mbalimbali za historia ya uwanja, mechi mbalimbali ambazo zilifanyika katika uwanja huu, na hapa kuna mechi mbalimbali ambazo zilifanyika kwa upande wa klabu utakuwa unaona hapo, lakini vile vile baadhi ya mechi ambazo unaweza ukazikumbuka vizuri, nitakuwa nikiendelea kupitisha katika picha hizi ili uweze kushuhudia. Ni mchezo huu hapa Algeria ambao walipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Uruguay, na utakuwa unamuona Luis Suarez akiwa yuko hapo wakiuwania mpira na beki wa timu ya taifa ya Algeria. Lakini vile vile timu ya taifa ya England mnamo mwaka 1990 tarehe 11 mwezi wa 12 ilikuwa ni historia ambapo walitoka sare ya bila kufungana na timu ya taifa ya Algeria. Lakini utaweza kuona namna ambavyo kwa upande wa wenzetu imekuwa ni rahisi kutunza historia, lakini vile vile kumbukumbu na kufanya uwanja huu si tu sehemu ya mchezo kama ambavyo itakuwa kesho katika mchezo dhidi ya Yanga, lakini vile vile ni sehemu nzuri ya historia kwa hata vizazi vijavyo. Kuna vijana wengi hapa sana, watoto ambao wanatumia uwanja huu kwa ajili ya mechi mbalimbali, lakini vile vile wale ambao nimekuonyesha ambao watakuwa ni ball boys hapo kesho, wachezaji wa timu ya watoto ya USM Alger wanapopita katika eneo hili wanaweza kushuhudia urithi mkubwa ambao unapatikana katika soka la Algeria. Hichi ni kitu cha kujifunza. Sasa nitakuja kuonyesha baadhi ya picha ambazo pia zimenifurahisha kweli kweli katika eneo hili kama ambavyo nilikuwa nikikuelekeza. Ni picha ambayo inahusisha timu za taifa za mataifa mbalimbali, of course yale makubwa, lakini vile vile timu ya taifa ya Algeria pamoja na klabu mbalimbali. Kabla tujaenda kwa upande wa klabu, picha hii ni ya timu ya taifa ya Algeria na Brazil. Brazil walipata ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja huu mwaka 1973. Mastaa mbalimbali wakiwepo wakati huo kina Renato, Ze Maria, Wilson Piazza, Edu Rivelino, Leivinha, Clodoaldo. Na ukiachana na picha hiyo ambayo pia ina historia kubwa sana, utaona hapa klabu ya PSG Paris Saint-Germain ilitoa hapa 1981 na wakapata ushindi wa mabao 3-0. Lakini vile vile Manchester United walitua hapa 1983, mwaka huo huo ambao walicheza, I mean miaka miwili baadaye, baada ya kucheza na Paris Saint-Germain wakaja kucheza na Manchester United. Lakini hapa ni Real Madrid ambapo Real Madrid walitua katika uwanja huu na wakakubali kipigo cha mabao 2-1 mwaka 1982. Hapa ni Bayern Munich, nao vile vile waliwahi kufika katika uwanja huu, lakini pia Februari 28 mwaka 2002 kulikuwa pia kuna mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa ya Algeria na Olympique Marseille. Olympique Marseille wakipata ushindi wa mabao 3-2, na kama ambavyo unakuwa unawashuhudia katika picha hiyo. Djamel Belmadi alikuwa ni sehemu ya kikosi hiki cha Olympique Marseille kama unavyoshuhudia hapo, na jezi yake namba 19, alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi hichi cha Olympique Marseille. Kwa hivi sasa Jamal Belmadi yeye ni kocha wa timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo ni historia kubwa kweli kweli, na sio upande huo tu, historia hii imeendelea mpaka upande huu wote ambapo utakuwa unaona moja kati ya historia kubwa ambayo Algeria waliweka ni mwaka 2019 ambapo walikuwa na ubingwa wa mataifa ya Afrika AFCON. Huyu ni Riyad Mahrez akiwa na kombe hilo. Kwa hivyo ni kwa sehemu tu nimekupitisha katika uwanja huu ukiweza kuangalia historia kubwa ambayo ipo ndani ya uwanja huu wa Julai 5, uwanja ambao umetumika kwa michezo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba kesho historia nyingine inaenda kuandikwa katika uwanja huu. Walipita Bayern Munich, walipita Manchester United, walipita Paris Saint-Germain, walipita Olympique Marseille, na kesho Dar es Salaam Young Africans atakuwepo katika uwanja huu kwa ajili ya mchezo muhimu wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kufuatilia PMTV.